Na huu ndo usaliti umenifanya kama mtoto penzi feki, no faithfulness, wamejawa unafiki hao hao hao, na lako jeraha limeacha.
Sikilizeni wadogo. Japo kuwa maisha ni magumu, ila ukatili jamani unazidi. Poa, nimekuta binti kule jamani mwanangu. Yaani isitoshe licha kumbaka tu, wamempiga na visu mwanangu, yaani wamemuua kabisa. Sema mwanangu, unajua nimestaajabu nikashindwa cha kufanya kwanza.
Wapi hiyo?
Hapo ile mitaa ya kati pale.
Ule mtaa wa pili hapo?
Hapo mtaa wa pili hapo.
Sio kwamba huyo binti atakuwa amemnyima unyumba ndio ameona wamkatekate labda.
Mwanangu, hata kama ni unyumba mwanangu, sio kwa staili hiyo.
Inawezekana unajua na hawa mademu siku hizi wamebadilika ja. Unajua sisi tunatafuta hela kwa shida mjomba. Tazama tumekaa hapa muda mrefu hatujapata hata mteja hata huyu mmoja. Leo hii mwanangu unapata dili unalifanya, mwisho wa siku unakuwa na kale kaukwili, unapata demu, baada ya kugei unachokitaka wewe ndio wanafanyaje? Wanapiga choro mwanangu. Kwa hiyo mwanangu sichangae hayo. Au mnasemaje?
Kwani huyo alomuua alinyima unyumba ndio akaona amuue au ilikuwaje? Kama alimnyima unyumba, si unyumba kwa unavyouma hapo lazima kufa ni lazima. Alinyima unyumba au labda kuna venye ilikuwa hapo.
Na lenyewe inawezekana eti?
Maana hawa mabinti ndugu yangu da sio poa kiukweli. Mwanangu tutatafuta hela kwa shida ujue. Yeah. Kwa mwanangu sio mwepesi kumhurumia mtu. Wewe pambana na maisha yako mwanangu.
Ila mwanangu sio ukatili wa staili hiyo mwanangu. Hata kama ni kwa staili hiyo mwanangu. Yaani demu anabakwa afu mwanangu anampiga na visu.
Brother, Ashumu angelikuwa ni wewe labda ingekuwaje labda hapo?
Hamna mwanangu, hapo ilikuwa sio unyumba tu. Itakuwa labda walikuwa na vingine.
Ndio maana nikakwambia kuna kitu katikati, yani kuna kitu nyuma ya pazia ambacho nyinyi hamjui.
Kama umetuletea taarifa za uongo ndugu yangu hapa, unataka tu tushtue moyo. Hamna misiba iliyotokea, watu hawafi. Unakuja tu kutuchora hapa, utakuwa umetukosea.
Vipi? Hiyo ndani hatuli.
Hela hamna.
Yani alivyoniathiri, ameniacha moyo na mwili, akili vyote vinasurubiwa, sina wakuni.
Sasa hela hamna kivipi? Kwani sijaleta hela ya chakula?
Hela umeacha lakini nunulia kando.
Ameniacha ninalia lia, ninachojutia dia, sina namna, sina maana kwake, angali naumia, naweza
Yaani hela ya chakula unanunulia bando. Kwa hiyo usiku hatuli.
Sasa bado nilikuwa sina, ningefanya.
ameniacha kitanzania ni dilema, oh. But I'm not okay, but don't worry, I'll be okay. Talazimisha, talazimisha kuyasahau yote wewe ulonitwika, moyo unanituma nsitoke kupenda tena mwanamke. Talazimisha, talazimisha to stay cool my own. Can I be the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your stories, the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your stories, yeah.
Kisi kutama, baby nawe kutama. Ela kangu nani kakaweta, baby we so better. Zina munange, ase asante kwa love yako mama.
Wewe mkangu.
Minawe paka kiama, nakupenda uko moyoni mwangu.
Wewe sita.
Oh, yeah. Holika wowo, haka wowo, holika wowo, haka wowo.
Wewe sita, kwamba unisikii?
Utanua kaloza vijoki
Wewe. Fungua bana, acha masiara ndugu wangu. Wewe.
guno omukono mungi baby gutikule bamize tonsembya. Kwata akalaboko
Unatoka wapi usiku wote huko?
Natoka wapi? Unatoka wapi? Fungua basi nitakwambia ninakotoka ni ukiwa umeshanifungua. Nifungue basi acha utani.
Kwa hiyo kwako ni malaya wako eh?
Asa malaya wapi wewe? Fungua basi kwanza yanaongeleka, fungua kwanza.
Inaongeleka. Nenda wewe ulipokuwa kama malaya.
Sasa mimi ni kama malaya kwamba wewe unijui mimi umalaya wapi na wapi.
katwale, nze ndi muno tulinga balongo nze naawe. Hey, yeah.
Sitaki kusema ulikotoka.
Ah, okay basi fungua nitakwambia ninakotoka. Fungua. Tutaongea, yanaongeleka. Fungua.
Bana, sikufungulii sasa.
Sasa unifungulie wapi wewe? Unataka nilale wapi mimi?
Utajua mwenyewe.
Asante kwa love yako mama, minawe mpaka kiama, nakupenda uko moyoni mwangu. Oh. Yani alivyoniadhiri ameniacha moyo na mwili akili vyote vinasurubiwa, sina wa kuniangalia na jutia.
Unajua babu leo naomba unisikilize kwa umakini. Yaani umakini wako wote uhamishie kwangu sasa. Alafu sasa mimi ndo yaani uniachie uwanja wote unataka nini. Babu leo nimekuja na point. Hii point sasa. Alafu babu mbona kama umekaa kama nani, yani kama hii point yangu unaona kama sio point eh? Sikia sasa, mimi nimekuja na point kali. Unajua mimi sasa hivi nimefanya maendeleo hapa babu, mpaka watu wote wananiuliza hivi wewe umezipiga wapi? Nasema nyie tulia. Kubeba ndizi kuna hela. Sio hela tu, mpaka matumizi yenyewe tunayapata kubeba tu ndizi. Naambia nimenunua nyumba na huku sijanunua, naona kubali. Ogopa sasa kwamba nifanye maendeleo makubwa. Sikia sasa. Unajua kwa sasa hivi nishachukua godoro kwanza. Nina kitanda, nina magesi, yaani kila kitu mpaka na mashuka tayari ninayo. Unajua kama nifanya maendeleo makubwa babu. Sasa sikia. Na hapo hapo bado nimepanga chumba moja, lakini ni self humo humo kila kitu, yani najisaidia mimi mwenyewe. Nimechukua room na kila kitu. Sikia sasa, mimi kwa sasa hivi kuna mtoto nimemuona babu, mtoto kanishika wewe. Wewe mzee, wewe mtoto kanishika, nakwambia ni nikilala ni nikaa hivi ni huyu mtoto sasa nataka nimuoe. Yaani hapo, yaani nimekuja nikwambie kwa sababu wewe ndio mzee wangu, wewe ndio nakujua kama mzee, ila ni babu, sio hujanizaa wewe. Wewe ni mzee, ni babu yangu. Wewe ndio nakujua kama babu yangu. Ndio maana nimeona nije nikwambie wewe ili mimi sitaki hata ndoa za kusumbuana mara wako mara wako mara nini mara nini. Tunapiga tu ndoa ya mkeka chapu, harusi inapita, tunafanya mambo mengine babu.
Mjukuu, kwanza hongera.
Yaani hapo uliponiambia tu hongera babu, najua hapo hamna tena kipingamizi. Yaani hapo ni moja kwa moja tu tunaenda kwao na binti wale aweza kazi ya 50,000 tunawapa hata mara laki hata moja. Babu, hela najua unazo za kwenda kulipa kule. Uwezi kukosa hela za kulipa kule. Tunawalipa, yaani ikishindikana ile simu yako tunaiuza, tunaenda tunawalipa. Mimi nachukua jiko babu.
Kwanza umepiga hatua kuona umetoka hapa ukapata kwako. Kwa vyote hivyo ulivyovisema ni maendeleo makubwa kwa vijana.
Kwa sababu ni vijana wachache ambao utakuta ndani wana sufuria, wana vikombe, wamenunua sijui mashuka. Ni wachache, ni wachache, ni wachache
Sana.
Lakini ili swala la kuoa ili sio sahihi, sio sahihi. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Wewe si umezaliwa hapa, wewe si kinda wewe. Una miaka 15 hivi eh? Unajua baba yako sijui alioa 2000, una miaka 15.
Yaani wewe mzee, mimi ndio maana nasema wewe mzee utakuwa umezeeka. Yaani tukiachana na mambo sio kuwa wewe umezeeka. Na ukishazeeka tu unajua kinachofuatia ni kufa. Unaenda kufa wewe, tunakula ubwabwa. Basi anao utake usitake mimi naoa, na ukitaka lazima utake, na ukitaka unaoa. Nifanye umalaya nizini sasa kama ndio hivyo. Naenda kuoa mzee.